James Njoroge, mimi ni Mkenya lakini kwetu ni Karatina. Mimi nataka kusema vitu mbili hapa imetendeka kwa hii nchi, na hii nchi yetu lazima tukuwa na manners. Kuna propaganda zimekuwa mingi mpaka zina confuse government institutions zile zimefaa tufanye kazi yetu ya ku make sure nchi inaende mzuri. For example, nataka kusema hii mambo ya SHA. Nataka kuambia Wakenya, hii propaganda ya SHA imekuwa too much. Kuna some of our fellow Kenyans wale wajui, they don't have information about SHA. Wewe ukisikia tu wakuje tu waamuke kwa gazeti wapata headline imeandikwa 11 billion imepotea kwa SHA. Na pia waja criticize kwanza, wajauliza kwamba hizi ma 11 billion inasemekana imepotea, imepotea wapi? Juzi jana kwa JKL Live Citizen TV, CS wa Health Honorable Aden Duale alikuwa amepeana breakdown na yeye pia amesema kwamba hata hii pesa ikipotea hivyo, hata yeye mwenyewe ata make sure aanze na institution zake kama nini, kama Minister of Health. Kuna alikuwa anasema Kenyatta, akasema yeye mwenyewe atafanya nini, asset recovery. Na sasa watu wengine kama wanasiasa sana sana inakuwa ni kazi ya opposition, wale wajui information, kama rafiki yangu mwingine anaitwa Ganga, wanakuja hapo wanaropokwa sana because wajui information about hii SHA. Niliambia kama rafiki yangu kwanza, kitu ya kwanza aende achukue SHA because kitu ya kwanza huu amezoeka na yeye pia yeye anapinga tu zako sababu watu wanapinga SHA. Aende achukue SHA kwanza ndio ajue hiyo SHA ifanyi wapi ifanyi kazi, because wanapinga tu ati SHA ifanye kazi, wajui hata wanasikianga ifanye kazi. Mimi personally, mimi mbunge wangu ya Dagoretti South Honorable KJ amenilipia through the government, national, I mean, national government wamenilipia SHA ya all year mpaka 2027 September. So mimi nashindwa kukuja hapa, watu wanashindwa kwamba ati SHA ifanye kazi, ati pesa imepotea. These people kitu naona kwamba they don't have information. SHA is working, my brother. You just wewe chukua hiyo SHA ufanye nini? Uchukue hiyo SHA uende kwa hospitali utatibiwa. Na kuna wengine pia nasema kama inasemekana kwamba wana wengine they cannot access hiyo pesa ya kulipa SHA. Wale wana kazi hawawezi lipa hiyo SHA. Na hiyo government walikuja na category kwamba kama you cannot afford SHA, kuna group ya tatu. Ya kwanza wale wako na disability, wale wajiwezi, wale wazee, wale wako na disability, wale wajiwezi na wale jobless. Government walisema kwamba enda kwa nini kwa government institutions, department ya health utarejiziwa hiyo mambo ya SHA na uanze kutumia. Huwezi sema ati sasa because hauna kazi, because hii SHA iko category, kuna vile iko na category kwamba you can also register hata kama hujiwezi, so long as you are a Kenyan. Na wengine pia wanachukua hii kitu inakuwa propaganda kubwa sana. Brother, hakuna pesa imepotea ya 11 billion ya SHA. Ni ile tu kuna misinformation ina flow wa Kenya, lakini we pick up the idea kwamba pesa imepotea. Mimi naomba hivi, unless you are living in the Jerusalem, I mean, unless you are new in Bethlehem, kama uko na information kwamba pesa imepotea, because government pia wako anxious wako na expertise ya kuconfirm kwamba we have government institution whereby pesa ikipotea wanaweza fuatilia irudishe kwa serikali tumize kazi, because hii pesa si ya nini, si ya mtu yote, si ya Duale, ni pesa ya health na wa Kenya ni wa taxpayer. So hao wengine wanasema propaganda hiyo hiyo ya SHA, hayo ni mapepo to me. Kitu ya pili nataka kusema kwamba nimeona leo His Excellency William Samoei Ruto alikuwa Kisii kulaunch hii mambo ya wale wasaidia huko Kisii ili kutendeka huko Kambani wani boycott. Brother, the president has an idea, ako na agenda kwamba he want to empower by the end of this project, anataka kuempower 825,000 youths in our society. Brother, saa hii wazazi ama hao vijana wetu wako na ukosefu ya kupata kazi. Kazi saa zingine imekuwa nada kidogo, lakini president is really working hard. Resources kidogo hiyo pesa amesanywa kwa taxpayers, ameweka kwa youth fund hiyo ya Nyota. Na vijana saa hii nimeona hapa, nilikuwa nafuatilia program kwa nyumba kwetu huko kwa Karatina before nikuje. Hao watu walikuwa wanaendelea mzuri, vijana wadogo wamepewa pesa on the spot hapo tu. Na president juzi alianza na Embu, saa hii leo alikuwa Kisii, kesho kutwa atakuwa Kisumu na ataenda mpaka Isiolo. So what I want to say, my fellow Kenyans, don't boycott the services of the national government. President is really working hard. Na wengine pia wanasema hapa ni ati one term. One term gani? Me personally, president kitu anafanyika mzuri. Akianza project anapatanga A ya mwisho. One, alianza na kitu inaitwa SHA. Anaanza na E whatever hiyo figure whatever, but kitu anamaliza nayo ni A plus. Kama SHA inaisha na A. That is A plus. Talanta, that is A. So I don't fail to understand the reason why these people are really criticizing the government. So government is another two term. Kinataka kumaliza nayo. Just a minute. Kinataka kumaliza nayo ni kusema hivi.
Our fellow Kenyans, we are not fair to our world and political system. The reason why nasema hivi, kuna watu wengine hapa Kenya yetu ile pia when we are really working hard for us to improve, na wengine wana sabotage. We are so much into political affairs than whatever can develop our country. I can give you example. There's three people in this our country that if Kenya kama tuna reason kama Wakenya kweli, bila kuweka ukabila, bila kuangalia sijui nini nini, kuna people may deserve to be the president of this country. La people will not appreciate. We just see inakuwa minister of transport, kitu alifanya hata kwa forest. Those people really transform our country, lakini because wako kwa siasa na wajui hii mambo, hakuna siku Wakenya watakubali mambo kama hayo ikuwa discuss. So that's why mimi nasema hivi, inasemekanaga hivi, when a forest is on fire, chameleon has to change his ancestral way of walking. So my fellow Kenyans, we just have to style up, we just have to focus ahead na we leave alone hii mambo zingine. Mupende msipende, me personally, I support the government of the day. I cannot boycott the government of the day. Let's just bring your point, na kama ziko fanya hivi, tungoje ni kwa debe, si mtapiga kura. Si juzi wapo ulikuwa na threatened at Tanzania, sijui ni final, sijui ni semi final Uganda. Si sasa hii noise neighbor wamenyamaza. So wakina Ganga wanakuja hapa wanasema ati kuna ati hapa itakuwa ni final. Final gani? Hayo ni mapepo. May God bless you, my fellow Kenyans.